Bingiri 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 bangara, ukiomba kwa muumba yani utampaka raha.
Ara.
Bingiri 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 bangara, azidi kuomba kwa muumba utampaka raha.
Ara.
Hey, sha sha
Shalom. Sha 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 shalom.
Unaposikia lakini pia unapoongelea kundi la Kizazi OG, of course hawa ni wasanii naweza nikawaita hivyo, lakini pia ni comedians kutoka kanda ya kaskazini kwa ujumla. Hawa wanaundwa na member fulani hivi wanne ambao pia always wanaondoka na tumekuwa tukifanya nao exclusive interviews mbalimbali hapa hapa ndani ya Kiswahili TV. Kenyonyo ndo mtu wa kwanza, mtu wa pili ni Rankada mwenyewe Yasp, lakini pia Dansali anaunda kundi hilo pia, lakini wa mwisho member ambao anakamilisha ile four members ya Kizazi OG anaitwa Rara. So hawa pia tumekuwa tukifanya nao interview mbalimbali ambazo wewe pia kama ni mfuatiliaji mzuri wa Kiswahili TV umekuwa wa kwanza kuzitazama na zimeenda viral kinoma noma. Right now wana trend na ngoma yao ambayo pia wamefanya na Dipperrato kutoka hapa hapa A Town City, inaitwa Shalom. Mpaka sasa hivi ipo namba 11 on trending kwenye mtandao wa YouTube, so ina takriban views kama 50,000 hivi na kuendelea. So hawa tulifanya nao interview, of course tumefanya nao interview nyingi. So na moja kati ya interview ambayo tumeweza kufanya nao tuliwauliza, na sio kuwauliza, of course ni wao ndo walikuja kujibu swali ambalo pia limekuwa ni gumzo kwa upande wetu sisi, tukaona sio mbaya tukusogezee hapa hii taarifa Mwana Kiswahili TV popote ulipo. Na hii ilikuwa ni issue ya wao kujiingiza kwenye swala la mziki. Of course tumewafahamu kwenye comedy, wakifanya uchekeshaji, lakini baada ya kuwauliza na wao walisema kwamba ikitokea wameingia kwenye mziki wa gospel hapa Tanzania, kuna baadhi ya wasanii wa gospel watakosa ugali wao, yani zile endorsements, mikwanja ambayo pia wamekuwa wakiipata kwenye gospel, basi lazima itaporomoka na wao ndo watakao kamata hiyo sehemu, unaona. So mimi nikadhania labda sio kiivo, kwa sababu tunaona wasanii wengi ambao pia wanafanya mziki mzuri kwenye gospel mpaka sasa hivi tunawafahamu. Kuna kina Obby Alpha, kuna kina Malikia ambao pia ndo tunamfahamu. Mimi naweza nikamuita ni kama mdada fulani hivi Shusha Nyavu, sawa, anaitwa Christina Shusho. So wao according to wao Kizazi OG wakasema kuna Malkia Rose Muhando, of course huyu wengi tunamfahamu Tanzania na nje ya Tanzania, East Africa na Africa kwa ujumla, nini alichokifanya kwenye mziki wa gospel duniani, umeona. So tulivyouliza kuhusiana na huyu hapa, wao wakasema wakiingia hata huyu anaweza akakosa ugali wao kwa sababu wao wanafanya ngoma za kwenda, si ndio? So ngoma zao pia kuna kama Yesu, kuna track inaitwa Yesu wameifanya, kuna hii Shalom pia wamefanya na Dipperrato. Nisikupotezee muda, nisikuchoshe zaidi, hebu sikiliza hii interview kidogo, alafu narudi hapa.
Leo shalomu shalomu. Shalomu sha sha shalomu. Wenyewe si unajua si wenyewe kuongelea habari ya gospel. Tukiamua kuanza kuimba kwaya Rose Muhando soko yake itapotea. Lakini nisamee nimesema bahati mbaya. Samahani lakini nimesema tukiamua ni yani ni utamu wa Yesu sema ni hivyo tu yani tumeamua yani na waoni wachangamke au watu ambao hawajui kanisani waende kanisani. Na najua Shalom inasikizwa na kila mtu mapema. Yani ujumbe unafika. Si ushajua kabisa kwenye baraka Baba tunamuaminia. Ni mabaraka ashushe kama gunia. Yani kusikiza ngoma vizuri unasikia ni yenyewe kweli hao watu wamefanya. Na ukiingia hata kwenye akaunti ya Kizazi OG utakuta kuna ngoma nyingine inaitwa Rankada.
Yes, umeona
Hiyo ni kwa wengine ni
Baki kwenye Shalom.
kama ambavyo wao walitoa comment zao kuhusiana na hii issue.
Idea ya Shalom, mtu wa kwanza kabisa kuja na hiyo idea ilikuwa ni Kizazi OG au ni Dipperrato?
So wanaamini kabisa kwamba wakiingia kwenye issue ya gospel kuna raia watakosa kabisa ugali.
Ilikuwa ni Kizazi OG.
Kuna raia watakosa
Okay.
Yeah.
mikonja yao ambao pia walikuwa wanatakiwa waipate, na wao kama Kizazi OG wataweza kuipata. Cha kusii au cha kufanya wewe, endelea kufuatilia Kiswahili TV popote ulipo, ili wa kwanza kupata taarifa mbalimbali ambazo sisi tunaziweka hapa kama hizi hizi za kina Kizazi OG, lakini pia exclusive interviews mbalimbali. Wananiita Geita Finest Mr. Code 133. Hii hapa ni Kiswahili TV. Always don't forget to subscribe, like, comment and share to everybody.
Sha shalomu sha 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 shalomu sha sha shalomu sha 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 shalom.
Shalom. Sha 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 shalom. Sha sha shalom. Sha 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 shalom.
Hey, bingiri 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 bangara, ukiomba kwa muumba yani utampaka raha.
Ara.
Bingiri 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 bangara, azidi kuomba kwa muumba utampaka raha.
Ara.
Hey, sha sha
Shalom. Sha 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 shalom.
sha Sha shalom sha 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 shalom. Hey, kwenye baraka baba na kuaminia, baba ya watu yani mpaka na dunia, napenda wote yani mpaka wanywa bia, ni mabaraka leo shusha na gunia, siku na baraka na kubarikiwa, na ni baraka ka umebarikiwa, kuna baraka na kubarikiwa, na ni baraka ka umebarikiwa. We sha sha shalom sha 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 shalom sha sha shalom sha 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 shalom.